Rais Magufuli ndani ya miaka 3 amefanya mambo mengi sana. Kimsingi tumeelezea kwa kifupi. Asiumizwe na wale wote wanaomsakama, asiumizwe na wale wote wanamtukana, kwa sababu hii dunia inaonekana kabisa kwamba ndio ipo hivyo. Historia inaonyesha miaka ya nyuma kabisa wapo watu walishushwa na Mwenyezi Mungu katika kwenda kuzibadilisha jamii ambazo zilikuwa zinakengeuka, zinafanya maovu. Walishushwa watu kwenda kuzibadilisha zile jamii, na walikuwa wanabadilisha jamii kwa kufanya miujiza. Kama watu walikuwa wanabadilisha jamii kwa kufanya miujiza, na stili walipingwa, na stili walichukiwa, na wengine waliuawa kabisa. Sembuse Rais Magufuli anafanya kwa bila miujiza yoyote. Kwa mtu yoyote ambaye atafanya kitu kwa maslahi ya wanyonge, atafanya kitu kwa maslahi ya watu walio wengi. Kuna watu wachache ambao walikuwa na interest zao, walikuwa na wigo wao ambao kujinufaisha wao, ndio watakuwa wanaumizwa na ndio wao watakuwa wapinzani wa kwanza huyo mtu ambaye anaamua kuleta mabadiliko. Lakini rai yetu ya pili, ndugu waandishi habari, kwa chama chake, tunahakika Rais Magufuli ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa haya anayofanya Rais Magufuli, tunatoa rai kwake yeye na chama chake. Anafanya mambo mengi sana. Chama cha Mapinduzi kitumie fursa hii. Chama cha Mapinduzi kwa miaka hii mitatu kilitakiwa kiwe na wanachama halali kabisa ambao wapo kwenye database zaidi ya milioni 15. Kwa sababu tuna Watanzania zaidi ya milioni 50. Haya anayofanya Magufuli ni mazuri na ananufaisha watu wa chini. Chama kijitengeneze hadi chini, kihakikishe kwamba kishibishe wanachama. Rais Magufuli aendelee kuwa na wafuasi wengi, kisikae nyuma na kumwacha Rais Magufuli na serikali yake ifanye kazi tu. Chama kifanye kazi kuanzia matawi, kata, wilaya, kimsemee, kwa sababu rais anajenga. Lakini tukisema kwamba abaki yeye kama yeye, mwisho wa siku yeye afya yake ni kuonekana kwamba anatekeleza ilani yake, lakini na pia chama kinaongeza wanachama. Rai yetu ya tatu kwenye swala la elimu bure, ndugu waandishi wa habari, pamoja na yote anafanya Rais Magufuli, lakini lile elimu bure lina impact ya moja kwa moja kwa Tanzania maskini. Na ukiangalia, kwa sababu elimu ina pande kuu nne. Ina sehemu ya serikali, ina sehemu ya mwalimu, ina sehemu ya mzazi na ina sehemu ya mwanafunzi. Sera ya elimu bure hadi sasa hivi inainufaisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inamnufaisha mzazi na inamnufaisha mwanafunzi. Kuna mtu mmoja ameachwa ambaye anaitekeleza, mtu huyu ni mwalimu. Rai yetu kwa Rais Magufuli, ili sera hii ifikie kama yeye anavyoitaka, tunaomba amwangalie kwanza mwalimu. Lakini rai yetu ya nne, tunaomba viongozi wa serikali na wasio wa kiserikali waliopo katika ngazi za mikoa, ngazi za halmashauri, ngazi za kata na ikiwezekana hadi kwenye mitaa, waendane na falsafa za Rais Magufuli, waendane na miongozo ya Rais Magufuli, wamsaidie. Sio kila kitu kitegemewe kutoka kwake.